Mimi nitakwambia tu hili. The cases we are handling, you can benchmark. Brother Biketi, you are here. All those heads or teachers who have retired are here. I want to advise you. Tafuta pesa yako ya retirement pole pole. Kuna watu wameshajua ya kwamba you have retired. So they will start calling you. Tunataka tukusaidie upate pesa yako haraka. That is the time we'll now be coming to bury you. You know you have saved all this money all these years. Mtu anakupombeleza, anakula pesa zako zote, and then you are left there like that. You will be a frustrated man, and then you will end up being depressed. Just take your time. Take your time.
Chenye ningependa kuambia kila mmoja aliye hapa, kama wewe ni mfanyakazi, tengeneza mambo yako. Siku moja utaenda nyumbani, siku moja utastaafu. Mimi nimebakisha miaka 10 nistaafu. 2035 mwezi wa pili tarehe 25 mimi nitakuwa niko nyumbani. So wapendwa ambao mko hapa, tengenezeni mambo yenu, mambo yako yawe mazuri. Nataka kusema kwamba unapokuwa nyumbani, unapostaafu, kama umetengeneza mambo yako, utaishi maisha marefu ukiwa kule nyumbani. Pesa zako za kustaafu sio za kwenda kujenga nyumba, sio za kwenda kufanya mambo tofauti. Zile pesa ni za kukula. Bwana apewe sifa. Sasa walimu ambao mko hapa, muone mfano kwa mwenzenu.
Aya, no, you are the last one. Na twakuomba ya kuwa nao, retirement has got its own benefits. Now you are a senior citizen in the society. Now you have enough time to spend with your family. Most of the time you are rushing, coming, ulikuwa unatoka saa 10 usiku, unafika saa 3 usiku. Now you have time with your family.